Uwekaji wa thamani wa viwanda unahitaji nishati, unahitaji umeme. Na ndio maana jana nilipita kuangalia kazi iliyofanyika kwenye kituo cha kupoza umeme cha Ifakara. Lakini wakati nakuja huku, hata kule Kilombero nimeacha substation nyingine inaendelea kujengwa. Hii yote ni kuwahakikishia wawekezaji wetu kwamba maeneo haya yatakuwa na umeme wa kutosha na wanatakiwa kuja kujenga viwanda ili kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini wabunge walivyokuwa wakisema hapa, kupatikana kwa umeme kumeweza kuvuta wawekezaji wa ndani wengi, wameweka mashine za kuchakata mazao katika maeneo haya, lakini kuna ujenzi mkubwa wa maghala unaendelea, na hii ni kuonesha kwamba umeme umeleta faida kubwa ndani ya maeneo haya. Niwahakikishie kwamba serikali itasimamia kuwa na umeme wa uhakika katika maeneo haya na kufanya uwekezaji uwe mkubwa zaidi na kuleta maendeleo kwa watu wa Kilombero katika maeneo yote ya Ifakara, Ulanga na Malinyi na Kilombero yenyewe. Ndugu zangu, kama mnavyojua, maendeleo ni hatua, na ndani ya miaka hii mitatu tumepiga hatua kubwa sana. Sasa kila hatua ya maendeleo inakuja na fursa na changamoto zake. Ukipiga maendeleo hatua moja, kutaibuka fursa nyingine ambayo wananchi mnaweza mkaitumia au changamoto ambayo wananchi mnaweza kudai. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda vinavyojengwa kwa sababu ya uwepo wa umeme. Kwa upande wa umeme siwezi kusema sana, niseme tu kwamba kupitia REA tayari tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 110 vya wilaya ya Kilombero. Kazi inayofanyika ni kusambaza kwenye vitongoji na kuunganisha kwenye taasisi na nyumba za watu.